Yaani anapenda kunifuatilia sana katika mambo yangu. Akimzuia huyu kijana kunifikishia hicho kitabu, atanijua mimi ni nani, kwa sababu sipendi ujinga kwenye kazi zangu. Maana najikuta sana ni mjuaji, kila jambo analijua. Sasa nitamuonyesha.
Bwana, sijui tena namtaka Malikia. Yaani siku ya kuwakuta kama nawaona.
We, ni kweli?
Je, ni kweli nini? Ona nyuso zilivyowashuka. Mlikuwa mnaongea nini? Sinawauliza. Au hamnisikii ninachokiongea? Amna Malkia, kwa tunataka nianzishe. Uanzishe nini? Mbona unajingatangata? Haya, poteeni hapa. Mnashangaa shangaa nini? Poteeni hapa.
Iwe nawe pia Sofi. Una shida gani Sofi?
Jotai. Si unajua kama nakupenda. Sasa mbona ninyanyasa? Hujali kabisa hisia zangu.
Sofi, huu muda sio wa kufikiria mapenzi. Nina kazi kubwa katika himaya hii kwa ajili ya kuilinda na wala sio kufuatilia mapenzi. Ni mara ngapi nakuambia kwamba himaya nzima hujaona wanaume? Hebu acha ujinga.
Ila umbea ni raha. Jamani, mkataa mwanamke hivi hivi naona kwa macho yangu face to face. Ingekuwa ni mimi, kabla hajamalizana kupenda lisa. Ila yule jamani mbavu. Ila hili ila lina wazazi. Na kama lina wazazi halina mbegu. Na kama lina mbegu halina hisi.
Sasa nisikilize Sofi. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia katika himaya hii, kwa sababu kinakoelekea Mungu tahakikisha unazama shingoni kwako. Umeelewana? Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Sehemu yoyote utakaoniona hakikisha unapita tu kama wanavyopita watu.
Kikombe ni changu lazima nikinywe.
Waka moto.
Umbea utaniua mimi. Hapo hapa nivunje kiuno. Ila wewe anayekataa wanawake, ingekuwa ni mimi hapo hapo kwenye mti. Sina malia wewe.
Dada wewe. Hivi wewe kwa nini mbea sana wewe? Saa hizi sitaki uniletee umbea wowote.
Kwa rafiki yangu umenigeuka. Na kama ulikuwa hutaki umbea wangu singesimama. Una haya wewe.
Sina haja na umbea wako. Na siku nyingine sitaki unisimamishe uniambie ujinga ujinga wako.
Wenda bwana wewe, hunitishi wala hunibabaishi. Mimi naenda, angalia sura Nenda huko.
Hebu nenda huko. Kazi umbea tu ndio maana unenepa. Muone huko. Kamtu kenyewe kanalingalinga kakuna nipa hapa.
Mizimu ya kukaya ngusome mikota, ngusome milembo, ningayaga koki milembo iya kubatura bandu bakubina ngulonda imbafwe ngusuma mundangi milembo ko yili. Ningayaga poki milembo mwebo babu ngubasuma ni musukuru gwinyu nisa ini ni ndamyo, ini ni ndamyo nguru sana. Ngusuma mundangi milembo po yili ngubasuma ni musukuru gwinyu nisa pano. Mwapia ndaga kwa mwapia mwandangi mikota mwapia ndaga ena. Milembo yetu milembo ya botata ikutura abantu boshibo bakubona milinguni. Milembo ya bobabu ikutula bababine boshibo bakubina Imilembo yabo tata, imilembo yabo bibi, imilembo yabo babu, yoyo mikota yitu, mikota yitu, mikota yitu, imilembo yabo babu, mikota yitu, imilembo yabo babu, mikota yitu, yabo babu, mikota yitu, imilembo yabo babu, mikota yitu, imilembo yabo babu, mikota yitu, imilembo yabo babu, imilembo yitu, imilembo. Wewe ni nani? Usijifiche, usijifiche, jionyeshe. Acha kujificha, nimesema nitakuona. Jitokeze haraka. Jitokeze haraka. Nimeshakufahamu. Acha kujificha. Wewe ni kitabu cha siri, nimeshakupata. Jitokeze haraka. Nimeshakufahamu, haraka jitokeze. Ujio wako mbona unatukiza sana? Jitokeze haraka. Nati boneka. Leka kififa. Nakubona. Boneka, boneka haraka. Ukififaki nakubona. Nakubona. Nilijua ni wewe. Ndio maana sikuwa na wasiwasi.
Mtabili Mbiza, kuwa makini na kazi yako. Nimeona kwenye kazi yako watu wameanza kukufuatilia. Mimi sina uwezo wa kukufata. Mimi nitakulinda, ila sitokufata uendako. Tazama maono yako na uelekeze akili yako kwenye kazi yako. Usifate mambo yanayoendelea ndani ya himaya. Linda sana utukufu wako. Mimi naondoka. Tutaonana wakati mwingine.
Na maana kitabu amerudi, sio kawaida yake. Hapa katikati patakuwa pana jambo.
Amani iwe juu yetu.
Samahani dada. Mmesimama hapa, kuna ishu gani ambayo mnaifanya nyinyi? Nawauliza. Hamjui kwamba himaya hii imekuwa vibaya sana? Sio salama nyie kutembea tembea ovyo ovyo. Sasa naombeni kila mtu atawanyike, aende sehemu yake.
Anajifanya mlinzi wa himaya, kumbe hana lolote. Sasa tumeshamchoka. Twende bwana.
Giza litatawala milele, nuru angaza kila njia. Mapenzi, haki na ukweli Ndivyo huokoa dunia.